Mradi huu utatekelezwa kwa miezi 18 na utagharimu takriban shilingi bilioni 75.853. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta shilingi bilioni 75 hapa Mbamba Bay kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa bandari hii. Ujenzi wa bandari hii utatoa fursa ya usafirishaji katika ushoroba huu kwa nchi za maziwa makuu ya Malawi na Zambia. Pia sekta binafsi na watu wengine wa usafiri wa maji, hivyo kuongeza fursa za ajira na uchumi wa nchi yetu. Utekelezaji wa mradi huu ni hatua kubwa katika historia ya nchi yetu ambayo imewekwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bandari ya Mbamba Bay ni kiungo muhimu cha biashara na kiuchumi kwa mikoa ya mwambao wa Ziwa Nyasa na ushoroba maendeleo wa Mtwara ambao ni ukanda muhimu wa kiuchumi. Bandari hii ipo katika nafasi nzuri ya kijiografia ambayo inaunganisha Tanzania na nchi ya Malawi na Zambia kama njia fupi na ya gharama nafuu ya usafirishaji na usafiri wa mizigo mbalimbali. Uwekezaji katika bandari hii utaongeza fursa kubwa ya biashara kwa wananchi wa mwambao wa Ziwa Nyasa ambao watanufaika zaidi na soko kubwa la mazao ya chakula na biashara lililopo nchini Malawi na Zambia, pamoja na kufungua fursa kubwa ya biashara ya bidhaa za majumbani na viwandani kutoka masoko ya kimataifa ambayo yanakwenda nchi za jirani. Aidha, bandari ya Mbamba Bay inatarajiwa kama alivyosema mtendaji mkuu kuwa makao makuu ya bandari zote za Ziwa Nyasa. Hii ni heshima kubwa ambayo tumewapatia ndugu zangu wa Mbamba Bay na ndugu zangu wa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla.
Kazi hii unayoenda kuifanya na kuishuhudia ilisubiriwa kwa muda mrefu na wananchi wa wilaya ya Nyasa na wanaruvuma kwa ujumla. Hii ni kwa sababu wananchi wa mkoa huu na hasa Wananyasa wanaamini kuwa kukamilika kwa bandari hii itakuwa ni chachu ya maendeleo katika ukanda huu wa kusini, sio tu kwa mkoa wetu, lakini pia kwa ukanda mzima wa nyanda za juu kusini, lakini na kanda ya kusini. Tunayo imani sasa kuwa mradi huu utakapokamilika, biashara zetu na nchi jirani ya Malawi zitaendelea kufunguka zaidi na zaidi. Aidha, kukamilika kwa ujenzi wa bandari hii kutafungua ushoroba wa kusini katika sekta ya uchumi, hasa ujenzi wa reli kutoka Mtwara utakapoanza na kukamilika.
Sisi Wanaruvuma tunaamini ujenzi wa bandari hii kiukamilifu na kwa viwango itaongeza uchumi wa eneo hili la Nyasa, lakini mkoa mzima wa Ruvuma. Kama ambavyo inafahamika na Wananyasa, mnafahamu miaka ya 90 mpaka miaka ya 2000 bandari hii ilikuwa tunaitumia kwa usafirishaji wa bidhaa kutoka nchi jirani, na wananchi wa hapa walichangamkia shughuli za hapa na uchumi ulikuwa na mitaji iliongezeka. Lakini baada ya kusitisha zoezi lile, kwa kweli bandari yetu ikadumaa na wananchi walikosa ile huduma ya muhimu. Lakini sasa matumaini yanarudi mapya kupitia serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwake.
Leo hii sasa tunaenda kuanza kutumia, tunaiunganisha bandari ya Mbamba Bay na bandari ya Mtwara ambayo yenyewe ukiangalia katika ule mpango wa maendeleo wa Mtwara Corridor mwaka 2004 marais wanne wa nchi za SADC ambayo ni hayati Rais Benjamin William Mkapa, Rais Levy Mwanawasa wa Zambia, lakini Rais Joaquim Chissano wa Mozambiki pamoja na Rais Bingu wa Mutharika wa Malawi walisaini makubaliano ya kuanza kujenga kuwa na mpango mmoja unaoitwa Mtwara Corridor ambao wenyewe ulikuwa unaleta maendeleo katika hizi nchi nne. Katika maeneo ambayo wao waliangalia ni moja ni ujenzi wa barabara kutoka Mtwara kufika Mbamba Bay ambayo yenyewe inapita kutoka Mtwara inakuja Mingoyo, Maana Mnazi Moja inakuja Masasi, inakuja Songea mpaka Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 800 karibia 17. Sasa utaona kwamba katika mpango huu kulikuwa na mpango mwingine tena wa kujenga reli standard gauge, na leo mmesikia pale Mheshimiwa Waziri Mbarawa anazungumza habari ya ujenzi wa standard gauge. Standard gauge hii itakuwa na urefu takriban wa kilomita 860 kutoka Mtwara kufika Mbamba Bay, lakini itakuwa na matawi mawili ambayo yenyewe yanakwenda Mchuchuma na Liganga ambako tunachimba mawe pamoja na makaa ya mawe. Sasa mpango mwingine wa tatu ulikuwa ni ujenzi wa bomba la mafuta. Unafahamu kabisa kwamba nchi za Malawi zinategemea sana bandari ya Dar es Salaam ambayo kuweza kuchukua mafuta. Sasa hivi manake katika mpango huu sasa kuwezesha bandari ya Mbamba Bay kujengwa, manake sasa tunaenda kupunguza ule umbali. Kwa mfano ukichukulia tu umbali wa kutoka Dar es Salaam kufika mpaka hapa Mbamba Bay ni takriban kilomita 1200 kama na 25 hivi. Lakini ukitumia bandari ya Mtwara na Mbamba Bay unaenda kupunguza kilomita zaidi ya 400 na kitu, kwa sababu hapa sasa tunaenda kuzungumzia kilomita 800 ambazo zinaenda kutumika katika umbali. Kwa hiyo ule umbali ambao magari yalikuwa yanatumia labda siku 3 4, lakini ukitokea bandari ya Mtwara kuja bandari ya Mbamba Bay utakuwa unatumia siku moja na nusu umeshafika Mbamba Bay.